Za Bwana ni za namna gani? Haya mashaka, hofu, stresi hayatatui chochote, haitatui chochote. Wewe ukiona mambo ni magumu, nunua tikiti, kula, sikia utamu wa tikiti, relax. Alafu ukishasikia utamu wa tikiti, gonga kifua, pamoja na yote. Yaani wewe sema pamoja na haya, fadhili zake ni za nini? Hili nitawaambia kila siku watakatifu wa Bwana kwamba so long as uhai upo na kesho ipo, Bwana atatenda kwa wakati wake. As wewe ukija hapa furahi, changamka, salimiana na watu. Hata kama nyumbani hamna hela, njoo umepaka mafuta, umeng'aa, tungua kanguo, cheka na watu, tabasamu. Hata kama hujui mchana utakula wapi, makanisa yanapika, we jichanganye kama umejipitisha, Wasabato atakukaribisha. Gonga msosi, ukiona hujashiba pita kanisa jingine kule, tandika, songa wapi? Mbele. Wito ukitolewa njoo, pokea maombi kwa imani, songa wapi? Mbele. Na uzuri kambi linapokwisha ndipo mwanzo wa baraka za Bwana zitakapoanza katika maisha yako. Sasa mchana wa leo tunataka tuangalie tu somo fupi, lakini nalielewa la kawaida kabisa, japo tunataka tulitafute msingi wake, tunataka tutafute historical background of the story, alafu tutakuwa tunajifunza nini katika hivyo ambavyo mmekuwa mnavisoma kila wakati. Biblia katika Agano la Kale imegawanywa katika makundi makuu matatu. Haya makundi makuu matatu sio sisi tunaoyalazimisha, bali kinywa cha Yesu kilitufahamisha. Ukisoma katika kitabu cha Luka kwa wakati wako, lakini sura ya 24 kuanzia mstari wa 13, moja ya kisa kizuri kinachofurahisha ni kisa cha watu wawili miongoni mwa wanafunzi wake waliokuwa wakisafiri kwenda kijiji kinaitwa Emmaus. Na Biblia inasema walikuwa wamefumbwa macho wasimtambue, na akienda pamoja nao ni kana kwamba Yesu alikuwa mgeni wa Yerusalemu ambaye hakujua kilichokuwa kimetokea Ijumaa, ya kwamba Yesu alisulubishwa na taarifa za kufufuka kwake zilikuwa zimesambaa. Akienda nao akawauliza, ni nini hili mnaloliongelea? Nalo ni lini lilitokea? Wao wakamwambia, hebo, wewe ni mgeni katika Yerusalemu hata usijue kilichotokea? Basi wakaenda wanaongea wanaongea wanaongea. Biblia inasema walikuwa wamefumbwa macho wasimtambue. Baadaye ndipo Yesu akajifunua. Baada ya kujifunua wakajiuliza swali, je, mioyo yetu haikuwaka ndani alipokuwa akinena nasi? Ndipo Yesu akawaambia, je, hamkupata kusoma katika Torati, manabii na maandiko na Zaburi habari zilizoandikwa juu yangu? Kwa hiyo Yesu alikuwa anaongea Biblia ya Agano la Kale ambayo alikuwa imegawika katika makundi makuu matatu. Moja, Torati; mbili, maandiko; na tatu, manabii. Yani Torah alafu the scriptures pamoja na Nevi'im, manabii. Sasa somo letu la leo linatoka kwa hawa manabii, na manabii hawa wao wamegawanyika katika vipande vikuu viwili. Kipande cha kwanza manabii wakubwa, major prophets. Kipande cha pili manabii wadogo, minor prophets. Major prophets, manabii wakubwa wako watatu, kwa faida ya wale mnaoandika. Nabii wa kwanza mkubwa anaitwa Isaya, nabii wa pili mkubwa anaitwa Ezekieli, nabii wa tatu mkubwa anaitwa Yeremia. Hawa ndio waliokuwa manabii watatu wakubwa kwa mujibu wa Biblia ya Agano la Kale katika mpangilio wa Wayahudi. Lakini manabii wadogo wako 12. Hawa manabii wadogo 12 wanaanza na Hosea, wanaenda na Amos, Mika, Nahum, Hagai, Sefania, Zekaria. Hawa wote mpaka kitabu cha Malaki akina Yona, wote hawa wanafanya jumla ya manabii 12. Wao wanaitwa manabii wadogo au minor prophets. Niweke vizuri ili tunapoendelea. Udogo au ukubwa wa unabii haukuendana na umri, kwamba nabii mkubwa labda umri wake ulikuwa umeenda, nabii mdogo labda alikuwa na umri mdogo. Hapana, ukubwa na udogo wa manabii hawa Ulikuwa umezingatia kitu inaitwa the volume of the revelation, upana na ukubwa wa mafunuo yao. Kwa hiyo unakuta mtu amepewa mafunuo madogo. Kwa mfano kama huyu Habakuki, yeye alikuwa amepewa mafunuo kwenye sura 3 juu ya mataifa mawili, Yuda pamoja na Babeli. Kwa hiyo anaitwa nabii mdogo kwa sababu mafunuo yake yalikuwa ni madogo. Utagundua mtu kama Obadia anapewa mafunuo katika chapter 3 tu juu ya taifa linaitwa Moab. Kwa hiyo yeye anaitwa nabii mdogo maana mafunuo yake yalikuwa ni madogo yakilenga taifa moja. Lakini Isaya anapewa unabii wa mataifa mengi mpaka mataifa ya Afrika. Ukienda kwa Yeremia anapewa unabii mpaka wa watu binafsi. Ukienda kwa Ezekieli anapewa unabii kuanzia katika kila nyanja ya ibada, tangu ndani ya hekalu mpaka nje ya hekalu, mpaka maisha ya watu binafsi, mpaka maisha ya wajane na mayatima anapewa unabii. Kwa hiyo unakuta upana wa mafunuo aliyopewa yalikuwa ni makubwa, hivyo yanawafanya waitwe manabii wakubwa na hawa wengine waitwe manabii wadogo. Haiyumkini. Naomba leo uelewe, katika akili na usomi wa Waebrania, Danieli kwao sio nabii, Danieli kwao ni mwanahistoria. Wanamchukua Danieli kama mtu aliandika vitabu vya kitabu cha historia. Wao kwao Danieli sio nabii, na hata wao ule unabii wa Danieli kwao wala hata haueleweki kama wewe unavyouelewa. Kwa hiyo lazima hilo pia ulielewe na kuliweka akilini. Leo nataka tushughulike na unabii wa Habakuki sura ya 2 mstari wa 4 na mstari wa 5. Watu wa mitambo naona hawapo na naona hali leo kidogo inazidi kutaka kuwa mbaya, lakini basi tutasonga mbele kwa kuwa vitunguu saumu vipo. Sasa unisikilize hapa, nipunguze spidi ili nisijiumize mwenyewe. Hana naenda lakini naumia. Wewe tu sasa unisikilize kwa makini, nitakuwa kana kwamba nazungumza kumbe ndio ninafundisha hivi. Hawa manabii wadogo Mungu aliwakoini katika namna ambayo majina na jumbe zao walizozibeba vilikuwa vina uhusiano. Yani the meaning of their names and the content of their scriptures were par to par. Yani vyote vilikuwa vinaendana hapa kwa hapa. Tunasema sako kwa bako. Yani jina la nabii na ujumbe alioubeba vyote vilikuwa vinaendana. Kwa mfano Hosea. Hosea ni another form ya jina Yehoshua au Isaiah. Hiyo yote ni jina moja katika maumbo tofauti, au tunaita Yochanan kama lilivyokuwa jina la Yohana, God is gracious. Now Hosea maana yake Bwana ndiye mwokozi wangu. Hosea, Bwana ndiye mwokozi wangu. Na ukienda kwenye kitabu cha Hosea, jana tumefanya somo la kitabu cha Hosea, tuliliangalia pendo la Mwokozi, tuliliangalia pendo la Yesu, tuliangalia namna Mungu anavyoshuka katika vina kwa ajili ya kumtafuta aliyepotea na kuja kumwokoa. Hiyo jana tuliangalia. Nabii wa pili Amos. Amos maana yake ni the burden of the Lord, mzigo wa Bwana. Na Amos tangu mwanzo wa kuhubiri kwake analia kwa ajili ya Bwana, na mzigo wa Bwana aliyokuwa nao ulikuwa ni kuwaambia wana wa Israeli wajiandae na ile siku ya Bwana, maana hii karibu kuja. Kwa hiyo yeye mzigo wake ulikuwa ni kuitangaza siku ya Bwana, na anawaambia siku ya Bwana itakapofika, nyimbo na kelele za vinanda na vinubi vya Daudi havitawasaidia. Ni kweli walitumia vinanda vya Daudi kuimba, walitumia vinubi vya Daudi kuimba, walitumia utaalamu wa Daudi wa nyimbo na zile kwaya za hekalu kama kuimba na kutukuza, lakini siku ya Bwana itakapofika, nyimbo na kelele zao vitageuka machukizo mbele za Bwana, na hamna kitu chochote watakachoweza kufanya. Hivyo wajiandae kukutana na Bwana katika siku yake. Nabii wa tatu anaitwa Sefania. Sefania maana yake moja ni the joy of the Lord, furaha ya Bwana. Na Sefania ndiye anayekupatia picha ya Mungu atakachokifanya siku atakapokuwa akitupokea baada ya kuwa tumeokolewa. Sefania ukisoma 3:17 anasema, kwa maana Bwana Mungu wako atakushangilia kwa kuimba na vigelegele kwa vifijo. Yaani siku tutakapookolewa furaha ya Bwana itadhihirika kama jina lake lilivyo. Yeye anaitwa Sefania. Nabii mwingine aliitwa Zekaria. Zekaria yeye maana yake the Lord has remembered, Bwana amekumbuka. Zekaria yeye anataka kutuambia hawa watu ambao walikuwa wamesaulika, Bwana atawanyeshea mvua, atawanyeshea mvua ya vuli, baadaye atawanyeshea mvua ya masika, atamimina roho wake na Yerusalemu italindwa kwa ukuta wa moto. Hivyo Bwana atawakumbuka wana wa Israeli.
Lakini nabii mwingine anaitwa Yona. Yona maana yake ni njiwa mtoro. Hilo ni jina la kiume Yona. Jina lake la kike ni Yemima. Yemima ni njiwa jike mtoro mzululaji, lakini Yona ni njiwa dume mzululaji na mtoro. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yona ni kitabu cha kukimbia kimbia. Yona anaoitwa Yona anakimbia, Yona anafuatwa tena, Yona anakimbia mpaka chini, dhoruba inatokea akajificha chini ya merikebu. Yona tena akafuatwa ndani ya maji. Yaani ni kitabu cha kukimbia kimbia. Ndio maana utagundua hata anapoingia Ninawi kuanza kuhubiri, hakuhubiri anatembea. The man preached while running, alihubiri huku akikimbia. Maana yeye sio mtu, ni mtu wa kupaa, ni mtoro mtoro tu siku zote. Lakini ukienda kwenye kitabu cha Obadia, Obadia maana yake ni mtumwa au mtumishi wa Bwana, Ovad Yahweh. Na yeye tu alibeba utume mfupi akatumwa kwenda kwa Wamoabu, na historia inasema alienda kwa uaminifu akatangaza rehema ya Bwana kwa taifa la Moabu. Lakini mwisho yupo nabii mwingine anaitwa Malaki. Malaki maana yake ni messenger of the Lord, au malaika au mtumwa wa Bwana, the herald of the Lord. Na Malaki unamuona anatumwa na Bwana kwa hoja 8 tu. Anakuja kwa Wayahudi, anahojiana naye juu ya maswali 8 tu, yakianza tangu huduma za hekaluni, yakija katika habari ya agano la ndoa, yakiama mbali na kwenda katika habari ya haki ya wajane na yatima, mpaka anamalizia katika habari ya zaka na sadaka, na anahitimisha kwa kuwatangazia habari za huduma ya kinabii katika Musa na Eliya watakaokuja katika agano jipya. Lakini mwisho ni Habakuki tunataka tumzungumze mchana wa leo. Yeye Habakuki maana yake ni the embrace of the Lord, kumbatio la Bwana. Habakuki alikuwa ni nabii mwenye uchungu. Habakuki alikuwa ni nabii mwenye mawazo. Habakuki alikuwa ni nabii aliyenyanyasika, maana yeye aliipenda haki. Habakuki aliinua bendera ya haki kokote alikokwenda, lakini anashangaa kadri anavyohubiri ujumbe wa haki ndivyo ubaya unavyozidi kuendelea. Anaenda hekaluni anakuta ubaya unafanyika hekaluni. Anaenda mitaani anakuta ubaya unafanyika mitaani. Anaenda katika masinagogi anakuta huko ndiko ubaya ulikochachamaa sana. Moyo wa Habakuki ukaumia, maana makuhani wamemhalifu Bwana, Walawi wamemhalifu Bwana, wale waliotegemewa kuwa wabeba nuru wote wamemhalifu Bwana. Taifa lote limetanga mbali, taifa lote limedhulumu, taifa lote limezini, taifa lote limedanganya, taifa lote limeiba. Habakuki moyo ukauma, anatangaza habari za Bwana, hakuna anayetubu hata mmoja. Ndipo Habakuki akarudi kwa Bwana, akamuuliza Bwana maswali, na haya ndiyo maswali aliyoanza kumuuliza Habakuki. Sasa sura ile ya kwanza, fika hapo. Habakuki sura ya kwanza ndipo tutakapoanzia. Habakuki sura ya kwanza mstari wa 2, naye anasema, Ee Bwana, nilie hata lini? Wewe usitake kusikia na kulilia kwa sababu ya udhalimu, ila hutaki kuokoa. Mbona wanionyesha uovu na kunitazamisha ukaidi? Maana uharibifu na udhalimu mbele yangu, kuna ugomvi, kuna mashindano yanatokea. Kwa sababu hiyo sheria imeregea, wala hukumu haipatikani. Kwa maana watu wabaya wazunguka wenye haki. Kwa sababu hiyo hukumu ikipatikana nayo imepotoka. Habakuki anamlilia Bwana, ambia roho yangu inasumbuka, kiu yangu naona nione haki, lakini udhalimu umezidi sana, wanyonge wamezidi kuwa wanyonge, udhalimu umezidi sana, magomvi yamepatikana. Kipindi hiki cha Habakuki mpaka ukuhani ulikuwa unagombaniwa, yani watu wanapigania kuwa viongozi. Hata nyewe wenyewe ni mashahidi, hata dunia ya sasa bado imekuwa kama Israeli ya Habakuki. Maana leo uongozi unatafutwa hata kwa gharama za maisha za watu. Leo uongozi unatafutwa hata kwa kuwasema wengine vibaya, ndani ya kanisa, nje ya kanisa, katika ulimwengu wa siasa, hata ndani ya jamii. Wapendwa, uongozi leo unatafutwa kwa machozi. Yaani mtu yuko tayari kuua mwingine, mtu yuko tayari kumsingizia mwingine aende jela ili yeye aendelee kutawala.
Watu wako tayari kutumia hata vyombo vya dola ili waendelee kukaa madarakani. Watu wako tayari kuunda magenge ya majambazi ili waendelee kushikilia nafasi walizonazo, ili waendelee kuwa wabunge, ili waendelee kuwa madiwani, ili waendelee kushika nyadhifa wanazoziona. Yaani udhalimu umezidi sana kiasi kwamba uhai wa mtu kwa ajili ya kutafuta uongozi umeonekana si kitu. Yaani uende ndani ya kwaya kupata uongozi, watu wanapakaziana mabaya. Wakimwona huyu hata katika uchungaji anaweza akawa kiongozi, watamsema mabaya, watampakazia mabaya kila kona, hadi ngazi ndani ya kanisa maharia. Nyakati zile za Habakuki hata leo zingali zikijirudia. Ajenda yetu ni moja tu, pamoja na kwamba hata leo yanatokea, mimi niwe salama mikononi mwa Bwana. Kama sio wakati wangu, acha nihudumu pengine. Sio kila mtu aliinuliwa kuwa kiongozi. Wewe unaweza ukawa umeinuliwa kuwa mhubiri, rizika na uhubiri wako. Wewe unaweza kuwa umeinuliwa kuwa tu mtu wa vitabu, rizika na vitabu vyako. Wewe unaweza kuwa umeinuliwa kuwa na talanta ya fedha, kulisaidia kanisa lijenge na kusonga mbele. Sio lazima uwe mzee wa kanisa. Rizika na pale Mungu alipokuinua. Mungu hawezi akakuachia vyote wewe. Eti kisa tu umekuwa mhubiri ndio utembee hili jimbo zima. Hey, mnaniona mimi nikihamasisha watu wanaitika, nikitafuta sadaka zinapatikana, nipeni uongozi muone. Kichaa mkubwa wewe. Kwani nani alikwambia sifa ya kuwa kiongozi ni kuchangisha fedha? Mimi nina masters na masters. Nani alikwambia kanisa la Mungu linaongozwa na masters? Kwani uliambiwa kanisa la Waadventista wa Sabato ni chuo kikuu watu wanafundishwa? Masters, nenda chuoni ukafundisha wanafunzi. Kwa Mungu anatafutwa aliye na roho wa Bwana. Na huyo aliye na roho wa Bwana akiongoza pale, anawaongoza wengine wenye roho wa Bwana, na yeye zamu yake ikisha atatoka, wataingia wengine, na kazi ya Mungu itasonga wapi wapendwa? Mbele. Umepewa tu ukuu wa nidhamu kwenye kwaya, unatembea umeweka mikono hivi, utafikia kishoka cha kwenye gari. Nidhamu tu kwenye kwaya, watu hawakohoi. Kila siku ni kesi, niitie fulani hapa. Wewe utawaita wote. Tumeshuhudia watu wanauana hadi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kutafuta uwenyekiti, watu wanauana. Ndio maana hata kuna mahali inafika tunawaambia washiriki, ikiwezekana, kama sio lazima kuingia kwenye siasa, acha, kaa tu, tusonge mbele na maisha haya. Kama ni lazima sawa, kama wito wako unaweza kupambana nenda sawa, lakini kama sio lazima tulia tu hapa hapa, tupambane, tulime pamba, tulime dengu, tutatajirika, maana Bwana yuko upande wetu. Sio lazima tuingie kwenye siasa, ila siku Bwana akituambia mazingira ya siasa ni mazuri, hata huko tutaingia pia, maana ni mahali petu pia. Lakini kama mazingira sio salama, tutazidi kuwasihi washiriki, nyamazeni na kaeni mtulie, maana hata shambani Bwana atawabariki, hata katika ofisi zenu Bwana bado atawabariki. Simple as that. Hata kanisa mwaka huu linaenda kwenye uchaguzi, limemaliza huko GC, wapi sijui wa division wamepatikana, linaenda kwenye uchaguzi. Mtasikia mengi mno, na wale msiokuwa imara mtaiacha imani, na sisi tulio imara tutasonga mbele, maana hiyo ndio Laodikia. Yaani mimi ukija ukaniambia pastor, hili kanisa limepotoka, yaani saa hizi dhambi waziwazi, nakwambia hilo ndilo lenyewe sasa. Maana hilo kanisa huko analisema nitalitapika. Kama mwenyewe hajalitapika wewe ni nani? Sio tulie. Na bado amesema hata litapika. Maana mwishoni anasema wote ni wapendao ninawarudi, atatuchapa mpaka tukae sawa. Mungu hata kuacha upotee. Nataka nikwambie utapigwa tu. Nafikia Mungu yeye ni mjinga, mtume Yesu afe msalabani wewe upotee. Utatandikwa sana. Ndio nilikuwa nawachekesha watu, kuna wengine mtaenda mbinguni lakini mtakuwa mmekuwa maskini, hamtapata hela kwenye hii dunia. Saizi tu kwa wiki unapata 100,000, unatongoza kila mwanamke barabarani. Ukipewa milioni 3 tutataka ukamtongoze na mkuu wa mkoa.
So ili uende mbinguni wewe ni maskini tu. Yaani utakuwa unaishi kwa kusongesha mpaka Yesu anafanya nini? Kuna kutajirika. So utapiga mimba kanisa zima hili. Laki tu unasumbua watu. Umeshaahidi wasichana 7 wote utawaoa. Na ndio maana kuna wengine mmelogwa, hata tukiwaombea huo uchawi hautaondoka. Hauondoki. Wewe umekaa na binti uchumba miaka 4. Takuoa binti wa watu katongozwa wewe kakataa, kila anayemtongoza kamkataa. Mimi nina wangu, mimi nina wangu. Baada ya miaka 4 unaanza kuruka hapa. Oh, wazazi wangu wamesema mimi nisioe mjita, wajita ni wakorofi. Hata kama ni mimi nakuloga. Hiyo nayo itakatwa iende mtandaoni ikajadiliwe huko. So tutawaombea laana ziondoke, haziondoki ngo. Wewe umdanganye mtoto wa mtu miaka 4, Mungu gani anayekuridhia? Miaka 4 huyu binti wamekuja hadi wachungaji vijana wametoka Bugema. Mama dada nikuoe, mimi hamna. Mimi ninamsubiria Masunga, Masunga ni Masunga, Masunga sunga sunga. Binti wa watu kakataa, vijana wa maana miaka 4, alafu unakata kona ya namna hii. Hamna, hautakuwa salama. Ndio maana kuna vijana wengine mnahangaika kwenye ndoa leo, ndoa zenu hazina amani. Mliwatenda wengine vibaya kabla hamjaoa. Paka binti ulimpa mimba ukamwambia tuitoe, unajua kisabato tutabarikiwa tu, tutafungiwa ndoa. Binti wa watu akameza mapana ndo katoa mimba. Alafu mwishoni mwa siku unasema mimi siwezi kuoa mtu ambaye nimeshazini naye. Wewe. Hey. Mungu ni mwema tu, atakunyamazia. Unaoa, anakuletea kadada kamoja, usoni ni kama malaika, ila moyoni ni ndugu yake na Jezebel. Yes, mnaona saizi ile darasa la Pastor Mbaga hapa, kuna watu walihudhuria na ni wanandoa changa, wanazurura huko, hamu imeshaisha. Hey. Walishapigika ile yenyewe. Unakuja na katikiti, umebeba na samaki nyumbani kwako, hodi jamani, hodi hodi. Kamekaa tu kanaangalia kanumba pale kwenye TV. Fungulieni baba yenu huko. Jamani hamnipokei? Hujui njia ya kuweka mizigo. Unawaza ukatandike, lakini wewe ni mzee wa kanisa na kesho ni Sabato ukatoe matangazo. Roho ya kupiga inafanya namna gani? Na Mungu anakuambia tulia. Ndio kwanza tuko kwenye chorus, ubeti wa pili bado. Yesu alifundisha hili, lolote mtakalo kutendewa na watu na nyie watendeeni, na lile msilopenda kutendewa msiwatendee wenzenu. Na bado tu wewe jifanye mjanja, saa itakapofika umeoa, umekuza na watoto wako wakubwa, si ulicheza na hawa wenzako, na wewe wako atakuwa anazalia nyumbani mmoja baada ya mwingine. Kaenda chuo kikuu, badala ya kurudi na degree anakuja na degree ya hapa tumboni, anaweka nyumbani hapo. Tulia tu. Unajifanya Mungu ni mwema pamoja na yote nina wajukuu. Bado huja kinywa cha kutosha kinakorogwa. Shetani leo ameinua akili mbovu kabisa. Kijana mmoja ana deti na mabinti 6, wote anawaahidi kuwaoa. Wote. Tulikuwa tunatatua kesi na Pastor Majenga, binti anataka kujiua. Binti anataka kujiua, kadanganywa. Anataka kujiua. Kikaa nao kule kwenye darasa lile pale, wana maneno mengi kweli. Mchungaji, mimi hapo nina neno. Nataka kuambia hawa dada wasituombeombe vitu. Maneno mengi, wasikuombe, wamuombe nani sasa? Wajanja wajanja tu vijana wamevaa suruali zinaishia hapa hivi. Hapa. Achiona wajanja. Hivi yangu tena imekataa kushuka. Kiona tu kijana amevaa suruali imeishia hapa, muangalie kwa macho mawili. Anavuta na visoksi hivi wakitembea tafikiria fidodido. Wajanja wajanja kweli. Maswali maswali vya kijinga kijinga hivi.
Na luka luka. Sisi tuendelee na habari zetu za Habakuki. Habakuki sura ya pili sasa. Twende hapo. Ubaya Habakuki aliyeuona na kile kilio alicholia. Sasa Habakuki anataka kumuuliza Mungu. Mungu anamwambia Habakuki, usilie, nyamaza nikupe majibu ya ajenda yako inayokufanya ulie. Habakuki ananyamaza. Mungu anamwambia hivi, huu uovu nitauondoa kwa namna hii. Jambo la kwanza, nitainua taifa, taifa ovu, taifa la kipagani, watu wakatili, nitawapa nguvu, watainuka, watakuja Israeli, wataipiga Israeli, Israeli itachapwa. Hivyo ndivyo nitakavyokomesha uovu. Habakuki alipopata jibu, tukafikiri atafurahi na kushangilia. Moyo wa Habakuki ukauma tena, anambia Mungu, sasa utainuaje waovu wapige uovu? Si huyu muovu atakuwa amefanya uovu mara mbili? Mungu akaambia Habakuki, sikiliza, huyo muovu nitakayemuinua ili aipige Israeli, na yeye saa yake inakuja, nitamtandika sana. Hivyo ndivyo nitakavyomaliza uovu wote. Yaani huyu muovu ninamtumia kama fimbo ya kuuchapa uovu, akimaliza, kwa kuwa na yeye ni muovu na amefanya uovu mwingine, na yeye tena natandika, kesi inaisha, uovu wote unaondoka. Punga mkono kama tumeelewana vizuri. Mungu anamwambia Habakuki, nyamaza, ninainua taifa linaitwa Babeli. Babiloni itainuka, itaingia Israeli, uovu wa Israeli utalipwa kwa kipigo cha Babeli. Alafu nikishamaliza hapo, Babeli naye nitamtandika na kesi itaisha. Habakuki akalizika, lakini akawa na swali, akamwambia Mungu, ni kweli Babeli watakuja Israeli, wataingia Yuda, watawapiga Yuda, lakini swali ni hili, kuna wenye haki wachache, hao Mungu utawasaidiaje? Ndipo Mungu anampa jibu sasa. Rudi katika Habakuki 2 mstari wa 4. Jibu linalotupeleka kwenye somo la mchana wa leo ni hilo, kwamba je, Babeli atakapokuja kupigana, Babeli atakapoipiga Israeli, wale wenye haki, wale watu wacha Mungu, wale watu watoa zaka, wale watu wanaoabudu, wale watu wenye maombi, wale watu wanaotumia talanta zao kwa kazi ya Bwana, wale wanaotoa fedha zao kwa sadaka ya shukrani, wale wanaonunua vitabu na kugawa, wale wanaotoa hela zao kwa ajili ya uinjilisti na kuliinua kanisa la Bwana, hao Mungu utawafanyaje? Maana na wao watauliwa, lakini ni watenda mema, maana neema yako inawagusa na kuwabidisha wafanye jambo jema. Je, wao utawasaidiaje wale wenye haki? Ndipo Mungu anawaambia Habakuki katika ile sura ya 2 ule mstari wa 4, anasema jibu hili: tazama, roho yake Babeli hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa nini kanisa? Sijawasikia. Mwenye haki ataishi kwa nini wapendwa? Imani. Neno ataishi, nisikilize vizuri. Neno ataishi in Hebrew tafsiri yake nyepesi, and the just shall survive. Yani hawa wenye haki wao wenyewe watapambana. Ndio neno sahihi, watapambana kwa imani yao. Yaani Babeli itakapokuja kuwatandika, hawatapona kwa sababu ya akili zao, hawatapona kwa sababu ya ujanja wao, hawatapona kwa mazoea ya kidini, ila ile imani ambayo kwa hiyo walitakaswa kwayo itawafanya waishi. Kwa lugha nyingine, imani yao itakuwa kubwa kuliko wao. Sasa hapa kuna kapointi huwa nakapenda, utasikia watu wanasema tunaitetea imani. Tumeenda kuitetea imani, fulani ameitetea imani. Sikiliza, hiyo sentensi ni ya mtu asiyejua maandiko. Huwezi kuitetea imani. Imani ni kubwa kuliko wewe. Imani ndio itakayokutetea wewe, sio wewe utakayeitetea imani. Ukitaka kulielewa hilo, njoo kwa ndugu zetu watoto wa mama mdogo. Mtoto wa mama mdogo akishafundishwa akaambiwa, ukijilipua bomu, kile utakachokipata utakapoenda haela, mwanamke utakayempata, umbile lake, alafu ndugu zako thawabu watakazozipata. Ndio unaona mtu anachukua bomu, anafika katikati ya watu, analia Allahu Akbar, anachomoa, analipuka. Huyo mtu ukitaka uelewe, imani aliyoipata ni kubwa kuliko yeye. Ndio maana imani inamuelekeza fanya hivi. Hata saa hizi mnaona kuna mgogoro unatokea, watu fulani wamekatazwa wasiende kuabudu, na Jumapili ikifika polisi wote wamesambaa pale. Polisi wanaposambaa wanakaa na mamitutu yao, lakini bado unaona watu wanaenda, wanapenya, wanapigana na polisi. Unaona wanalia, wananyosha mikono, wanaomba na kusema Baba piga radi, hawapiga radi katika jina la Yesu. Ni imani ndani yao. Na ndio maana siku zote utakuta serikali haiwezi kucheza na imani na haitakiwi kucheza na imani.
Haitakiwi. Siku moja nikiwa nachunga Segese, tena nina mshiriki wangu hapa anaimba kwaya Katolo pale Segese Mama Jani. Sasa nilikuwa nimeenda kwenye shule. Nimeenda kwenye shule nikahubiri wanaasa, nikafungua tawi la asa. Mimi nilikuwa napenda sana wanafunzi, maana najua wanafunzi vichwa vyao bado ni vyepesi. Hata hapa unaona nahubiri niko busy, lakini kuna vichwa vinawaza bando havina MB, vingine vinawaza huu mwamba anamaliza saa ngapi twende mnadani. Vimeshakongoloka, vichwa viko garage vyote. Lakini vichwa vya wanafunzi ndio vichwa vya kuingiza theology ngumu ngumu kabisa. Sasa nimeenda kule, nimepiga madude yangu, nimepiga binti mmoja anaitwa Oliver. Yule binti ni Mkatoliki. Akasema mchungaji, na mimi natamani kuwa msabato. Akaingia kuwa mwanaasa hata bila kubatizwa. Akaingia akawa na nguvu, tukashangaa. Jumamosi anakuja kanisani. Jumamosi iliyofuata akaja kanisani. Kalikuwa kako form 3. Jumamosi nyingine niko nyumba ya mchungaji iko pale pale kanisani, niko nakunywa chai niondoke, nilikuwa naenda kusali kanisa la mbali, nikiwa niko pale nakuja kuambia mchungaji kuna fujo. Basi nilikuwa nimechemsha vimiogo hapo na chai yangu, miogo tena ikawa michungu, kuna fujo gani? Nikaja nikamkuta mama yake mzazi na huyu binti anaitwa Oliver ameingia kanisani, anamvuruta mwanae warudi nyumbani. Basi nikaenda kwa yule mama, nikamsalimia, amenuna hataki kunisalimia. Mimi sitaki cha salamu, nipeni mwanangu niende naye nyumbani. Kaambia sasa mama, kama hutaki salamu maana yake unataka shari. Hey, hata iwe kwa shari namchukua binti yangu. Kaambia sasa sikiliza, mwachie. Akamwachia. Kamuuliza swali, Oliver, unaenda nyumbani na mama au unataka kusali? Kabinti bila kutetemeka, sasa mimi nataka kusali. Kaambia sasa sikia Oliver, ingia kanisani. Oliver akageuza akaingia kanisani. Kaambia mama, sikiliza, ni mwanao nyumbani, akiingia hapa kwenye mipaka ya kanisa ni mshiriki wangu, humgusi, humfanyi chochote. Kalete polisi, kalete jeshi, yumo ndani ya eneo. Kwanza umeshaingia bila, yani umeingia bila ruhusa, ingia. Na wewe kama umeingia hapa nitakuhesabu ni mshiriki, kakae. Mama akajifanya mkorofi. Basi yule Oliver naye ana akili, kakaenda kakakaa kiti cha mbele kwa waimbaji, kakatulia, kamekaa karibu na pulpit. Yule mama ni bonge la mtu shigami, akaingia sasa paka mbele, anatembea watu, ile tembea yake ikawaonyesha washiriki kwamba ana kitu moyoni, ni kama mtu mwenye jazba na hasira. Washiriki wakalia, akaenda akampiga binti yake ngumi ya mdomo kopa. Basi mimi ile kitu ikanichefua. Sikiliza mambo ya imani. Nikasema hivi, hili kanisa halina wanaume paka huyu mama analeta ujinga, peleka nje, tandika. Niliona wanaume wameinuka kama umeme. Yule mama ni mzito, lakini alibebwa juu juu kama karatasi, akarushwa kwenye mapumba ya mpunga pale nje, kulikuwa kuna mashine, akarushwa ile. Anasimama na jamaa mmoja, mwalimu mhasibu, alikuwa mwazini wangu wa shule, anaitwa Peter, alimtandika ngwala. Mnaijua ngwala? Lakini yule mama aliruka kichwa chini miguu juu, akazikwa ndani ya mapumba, akafurukuta namna hiyo, utafikiria chatu, pako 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 pako. Alivyotoka, kwani alirudi tena kanisani? Unamuona huyu binti, mama yake amemtamkia kama Oliver ni mwanangu, nilikutoa kwenye hili tumbo, ingia kwenye hilo kanisa. Lakini bado binti aliingia, hakujali laana ya mama yake, aliingia. Nguvu ya imani katika maisha ya mtu, power of faith. Huwezi wewe ukaitetea imani, imani ndio inakutetea. Unafikiria mama wote walipenda kuwa na nywele zilizokatwa? Sina, wao walitaka kuwa na nywele ndefu kwa ajili ya waume zao. Lakini imani, kwaya, mwenyekiti wa kwaya kaja na lula, pima sentimita ngapi? 2. Imani. Hebu mshike jirani yako mwambie ni imani tu. Nothing else. Ni imani tu. Kwani wapendwa Wanyantuzu mlioko hapa leo, si ni siku ya mnada? Ni kweli ama si kweli? Si kuna hela mnadani leo? Lakini tuko hapa kwa sababu ya nini wapendwa? Imani. Yaani kuna watu wanapita hapo, sio hebu yaoneni masabato majinga, eti wiki nzima yamekaa hayafanyi kazi. Yaani wao wanatuona sisi vichaa, lakini wanajua raha tunayoipata katika makambi haya ni nini wapendwa? Imani. Power of faith. Ndio anaambiwa Habakuki, usiwalilie wenye haki, kila mwenye haki wangu ataishi kwa nini wapendwa? Kwa imani. Now listen to this wonderful story. Kisa kikatimia. Nenda sasa Danieli sura ya kwanza. Twende pale. Hapo.
Ndio somo letu limefika mwisho. Maana uzuri nyewe ni majinius, zimeshaelewa. Sasa Nebukadneza anatimiza unabii Mungu aliyosema, nitainua Babeli, Babeli yenye uovu, nitaiachia ingie Israeli, taifa langu teule, nitahakikisha wanapigwa, lakini kila aliye mwenye haki yeye ataishi kwa imani yake. Ndipo Biblia inakwambia katika Daniel sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3. Anasema katika mwaka wa 3 wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru. Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake, akaviingiza vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Sasa kifika hapo waweza tu kufunika Biblia yako unisikilize kwa makini mpaka mwisho. Wewe funika tu Biblia, is done. Tumeshaimaliza. Kazi yake imeisha. Katika sentensi hii kuna mambo tukubaliane. Moja, unabii wa Bwana ulikuwa unatimia. Mungu sio muongo hata siku moja. Aliahidi Babeli itakuja ipige Israeli au Yuda, na kweli Babeli ilikuja kuhakikisha Mungu sio muongo. Pamoja na kwamba hili jambo lilikuwa baya mno hata ndani ya macho yake, lakini bado aliliruhusu litokee. Ndivyo Mungu anavyotetea utakatifu wake, ndivyo Mungu anavyotetea jina lake, ndivyo Mungu anavyo establish his sovereignty, yani Mungu anavyosimamisha utawala wake na ukuu wake. Wakati mwingine ni kwa gharama ya maumivu yake, lakini Mungu atasimama. Hilo ndio lazima tuelewe. Jambo la pili ni kweli Nebukadneza ameivamia Babeli, hilo tumeelewa. Jambo la tatu ambalo tumekataa kulielewa ni hili, Mungu kuwa upande wa adui. Tulitegemea Mungu angekuwa upande wa watu wake, lakini Biblia inatuambia mfalme huyu Mungu akamkabidhi mikononi mwa Nebukadneza akamchukua. Alafu sio hiyo tu, kinachoniuma zaidi katika hiki kisa, mpaka vyombo vya hekaluni vikachukuliwa. Weka break, tutafakari kwa pamoja kidogo, nisikilize. Ukisoma Yeremia 25 utasoma nyumbani. Yeremia 25 ni onyo la mwisho la Mungu la kuambia hata hekalu mnalolitegemea halitawasaidia. Sikiliza, wana wa Israeli wakati hekalu la Suleimani linawekwa wakfu, ukisoma katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 na sura ya 8, Suleimani alipoliweka wakfu lile hekalu alisema, Bwana, ikiwa watu wako watavamiwa, ikiwa watu wako watazungukwa, lakini wakilia wakilielekea hili jengo, ndipo Bwana utasikia na utawatetea na utapigana kwa niaba yao. Anasema hata wakiwa uhamishoni, ikiwa wataomba kulielekea hekalu, Bwana utasikia na kuwatetea hata katika miisho ya nchi. Hicho ndicho kiapo cha Suleimani na agano alilolifanya na Bwana. Wana wa Israeli siku zote walipokuwa wakivamiwa, walikuwa wanakimbia hekaluni. Wanapofika hekaluni wanasujudu mara 7. Wakisujudu wanalia tu kwa Kiebrania kwa maneno matatu, wanasema hekal ha Yahweh, hekalu ha Yahweh, hekal ha Yahweh. Wakisema mara tatu, amini mara 7, ndipo wingu la Bwana lilikuwa linateremka na kuambia Waisraeli, Mungu wenu yuko pamoja nanyi. Lakini safari hii kwa kuwa Mungu alikuwa amewakataa, safari hii kwa kuwa Mungu alikuwa amewaacha, safari hii kwa kuwa uovu ulikuwa umetawala maisha yao, safari hii kwa kuwa ibada za Bwana zilikufa, safari hii kwa kuwa zaka ziliacha kutolewa, safari hii kwa kuwa utakaso ulikuwa unafanyika kwa hiana, ndipo Mungu alipokuwa amewaacha. Walikimbia hekaluni. Nebukadneza alipoingia akapiga miji ya pembeni, mwishoni akaingia mjini. Wao wakasema muacheni, hawezi kufika hekaluni. Wote wakakimbilia kwenda kwenye hekalu kwenda kujilinda pale, makuhani na wote. Nebukadneza anapanda kuingia hekaluni. Turudi nyuma kidogo. Nani aliyetakiwa kuingia hekaluni kule ndani? Jambo la kwanza, alitakiwa kuingia kuhani. Huyu kuhani alikuwa na sifa gani? Moja, atoke kwa Walawi au atoke katika ukoo wa Haruni. Nebukadneza kwanza sio Mwisraeli, pili hatoki kwa Haruni, tatu hajawahi kupakwa mafuta ya kuwa kuhani, nne hajatahiriwa, tano haishiki sabato, sita hajawahi kutoa zaka na sadaka, nane hajawahi hata kuwa mwinjilisti wa vitabu, kusema anatembeza vitabu. Hana sifa yoyote ya kuingia mule ndani, hajanyoa hata nywele, hajavaa hata vazi la kikuhani. Nebukadneza anapanda, Waisraeli wanajua hatafika, atakufa, maana moto wa Bwana utamtafuna. Wanakumbuka Nadabu na Abihu katika Walawi sura ya 10 walitafunwa kwa sababu ya kuingia isivyokuwa kawaida. Wakajua Nebukadneza atakufa, lakini Nebukadneza akaingia, akaupita ua wa nje, akaingia chumba cha ndani, hakufa, akaingia Akabeba vyombo vyote vya hekalu. Ezra amevihesabu katika Ezra 7:52, anasema vilikuwa vyombo 5200. Nebukadneza akabeba vikombe, akabeba makoleo, akabeba mabeseni ya kunawia, akabeba vyetezo vya uvumba, akabeba meza ya mikate wa onyesho, kila kitu ambacho kilikuwa ni dhahabu Nebukadneza alikichukua akaenda nacho. Nisikilize vizuri, Waisraeli walikuwa katika kipindi gani? Sasa kwenye ndege, in aviation industry, katika habari za kurusha ndege. Ndege inaporuka, ukiwa umeshawahi kupanda ndege utamsikia yule dada anatangaza, anasema tuko na Captain Bosco Tungaraza, sasa tunaanza kuruka kutoka uwanja wa Bariadi kuelekea Dar es Salaam, tutafika saa 3:05, maana safari yetu ni ya saa 1:30, tutaruka katika umbali wa futi 32,000 juu ya usawa wa bahari. Kaeni kwa kutulia kwa sasa, fungeni siti zenu, alafu baadaye mtaamrishwa namna ya kuzifungua ili msurvive. Basi maisha yanaendelea. Sasa kuna saa haya mandege ya kimataifa yanaruka kutoka anga mpaka futi karibia 60,000 na kitu juu, yanapita haya mawingu ya kawaida, yanatembea juu kabisa huko kwenye nembula juu, yanatembea huko. Sasa yakiwa huko, nguvu ya uvutano ni kubwa. Kuna kitu kinaitwa altimeter, chenyewe kazi yake ni kusoma ndege inapokuwa ikienda, je, inaenda kwa kushuka au inaenda kwa kupanda? The height, inapandaje na inashukaje? Kuna wakati kale kwa sababu ya nguvu ya uvutano, sumaku za kale huwa zinaacha kusoma, wanapitia kitu kinaitwa airplane vertical indigo. Airplane vertical indigo ni nini? Ni kipindi ambacho huyu rubani hajui kama ndege yake inatembea kwa kushuka au kwa kupanda. Yaani anashindwa kujua inaenda hivi ndio, lakini ni kwa kushuka au inaenda ikipanda taratibu, anashindwa kujua maana kile chombo hakisomi. Sasa unafikiria ni kwenye ndege tu inayotokea? Hapana, hata ndani ya kanisa leo hatuna hiyo vertical indigo. Leo tuna spiritual indigo, tuna mtanziko wa kiroho. Mtanziko wa kiroho ni upi? Nisikilize kwa makini. Kuna ajali ifuatayo: hauna Mungu ndani yako na haujui kama hauna Mungu. Hiyo ndio ajali mbaya kuliko zote. Ajali nzuri ni ya kutokuwa na uchaji Mungu ndani yako na unajua kabisa mimi sio mcha Mungu kwa sasa. Yaani ile kitendo cha kujua maana yake ni kwamba bado kamzani kanasoma kwenye maisha yako. Maana umegundua hauna hiyo. Yaani kuna kitu unakisikia kimekuwa disconnected hapa. Yaani unaimba ndio, unatoa zaka ndio, lakini usikii